Mwezi Mei tarehe 14 kila mwaka inakuwa ni siku ya kina mama duniani. Siku hiyo imewekwa ili kuona juhudi na jitihada za kina mama katika mambo mbalimbali, hasa katika uchumi, namna ambavyo wanaweza kuhandle masuala ya kifamilia na vitu kama hivyo. Na katika kulisukuma hili, hapa niko katika mtaa wa Kilimahewa, manispaa ya Mtwara Mikindani, kuona namna wakina mama hao ambao wanaendelea kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Na hapa niko na wakina mama ambao wanajishughulisha na ugongaji wa kokoto. Hii yote katika kuhakikisha kwamba shughuli zinasonga, familia zinakula na vitu kama hivyo. Na hapa niko na miongoni mwa wakina mama hao ambao wanafanya shughuli hizo za ugongaji wa kokoto. Atatueleza kile ambacho anakifanya. Anaitwa Habiba Mpimbita na mwenzangu ni Haruni William. Na kusihi usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Shughuli umeanza lini labda?
Shughuli hii nimeanza kama nina miaka kama 7 hivi.
Pengine imekusaidiaje mpaka sasa kwa miaka yote 7?
Nashukuru nikipiga kazi mwanangu namsomesha na uongo maisha yangu kidogo naendesha kidogo vizuri.
Na labda umeolewa?
Na mume wangu.
Naye ameridhia wewe ufanye hii shughuli? Unawaambiaje wakina baba ambao hawapendi wanawake zao wajishughulishe?
Waruhusu tu wake zao wajishughulishe na kazi yoyote. Shughuli changamoto yake mawe tunanunua, tunaleta hapa, tunanunua mawe kwa mchimbaji na tunachukua matoyo tunaleta hapa. Lakini tukileta hapa mteja akifika anajipangia yeye bei. Sio tunapanga sisi. Naweza tukamwambia tunauza ndoo 800 kwa sababu hapa hatuuzi buku, tunauza ndoo 800. Lakini akifika mteja anaweza akakwambia mimi ninunue jiwe hili la nini? Jiwe lenyewe jasi ili kwa ajili ya kununua mimi 800, mimi nina 500 tu. Umeelewa? Ukasema hamna, tuongeze kwa sababu sisi tuna changamoto nyingi. Tununue mawe tulete hapa na toyo mpaka hapa, kwa hiyo tuongeze. Mwingine naye anaweza akakwambia basi nitakulipa 700. Ajipangie. Mwingine anaweza akakwambia nitakulipa 600. Umeelewa? Hawana bei maalum, hata kama sisi wenyewe tuna bei moja, lakini mteja ukishamwambia hataki, asema mimi nitaenda kununua kwingine. Na sisi kazi tunajipatia kipato na watoto. Basi akikubali ile bei, tukiona kidogo inaangukia, kwa sababu haina kusema ina faida ya maana. Kama bei ingekuwa zile zile tunazotaka sisi kidogo ingekuwa inatulipa, sio sana. Kwa sababu sisi akina mama ukiangalia tunalishwa majumbani. Hapa inawezekana mimi nikapata tu ya kumsomesha mwanangu naweka huko, au kama mimi mwenyewe nina vichezo vyangu nikacheza, na mwingine anategemea hapa hapa, mwingine ana mume akategemea la kula.
Mtazamaji wa Faida Online TV, bado tuko hapa katika mtaa wa Kilimahewa, manispaa ya Mtwara Mikindani, na bado tupo na kina mama hapa ambao wanajishughulisha na shughuli za ugongaji wa kokoto.
Leo zamaka zamanja.
Wahenga wanasema kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani.
Kwa majina naitwa Mama Fahadi. Shughuli hii nimeianza kama miaka 3 hivi iliyopita. Nashukuru natuingizia kipato hivyo, lakini sio kivile sana. Angalau watoto wanakula, wanaenda shule. Hapana, mimi sijaolewa. Ndio ninapotegemea hapa kula, kuvaa, wanangu kwenda shule, tegemea hapa. Kila kitu nategemea hapa hapa. Na watoto wawili. Changamoto ndo kama hivyo, wateja wakija bei wanajipangia wao wenyewe. Wakija hapo sisi tunanunua, tunauza 800, wao wakija sisi tuna 500, 600. Kwa hiyo inakupo hiyo ni changamoto yetu. Tunakuwa tunaomba tu tusaidie kwenye bei huko. Kama watu wanatusikiliza wakubwa tusaidie kwenye bei huko, manake kama hivyo wateja wakija bei wanajipangia wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunakuwa tupati kitu chochote kule, mawe tunanunua. Kwa hapo tunakuwa tuna utetezi, yaani mtu akututetea kusema bei shilingi fulani, muende mkatae au mkubali bei ndio hiyo hiyo, hatuna watetezi kama hao. Wakija hapa sisi tuna 600 na sisi tuna shida, tunahitaji kula, tunakubali kuuza.
Kiamka asubuhi tunajiandaa tunakuja kazini za mawe.
Hujawahi kuchekwa labda mtu akakuona unafanya shughuli hasa wanawake wenzako?
Kuchekwa kupo kawaida tu, mwingine anaweza akacheka, anagonga mawe, unajua anagonga mawe, yeye mwenyewe anaoga tu maji akaa barazani. Hana shughuli yoyote. Hata kama mwanae anashindwa hata kununulia andazi la shilingi 100, anasubiri mpaka arudi baba yake. Amombe mia andazi, anunue andazi.
Na una kipi cha kuambia wale wadada ambao wanafanya shughuli pengine za kujidhalilisha na kuacha kufanya shughuli za halali kama hizi?
Kujiuza sio shughuli nzuri, unadhalilika.
Na yani hata kwenye jamii tunakuwa tu haupendezi. Kila mtu ana kudharau na ukumaani. Na washauri tu wajifikirie, wafanye biashara zozote zile. Hata kama usigonge mawe kusema watabugea vumbi, watachafuka, wataonekana sijui sio wasafi, biashara zipo tu nyingi.
Tumetoka kusherehekea siku ya kina mama duniani. Una nini cha kuambia wakina mama wenzio?
Tufanye kazi kwa pamoja, tuendelee kufanya kazi. Na kingine watu angalie kwenye tu biashara kama walivyosema wenzangu. Ingewezekana sijui serikali ingetusaidia kuhusu mauzo ya kokoto na sehemu ya tunayochimba mawe.
Na pa kuchimba mawe hatuna, viwanja vya watu.
Yaani mawe yanakotoka haya hapa, yanakotokea mawe. Kuna wenyewe tu kwenye viwanja huko, wakiona kiwanja chao kimekaa vibaya, ndo anakuja pa mwenyewe mwenye kiwanja yule pale kina dada katuwekeni level kiwanja. Sisi kuchimba mawe tunakuwa hatuwezi. Ndo tunatafuta kaka, tunawaweka, wanatuchimbia kwa shilingi 5,000 na kuchukua usafiri, kuchukua mawe kuleta hapa Mgundini 5,000 tunawalipa. Tupangie, tunaomba sana yani watupangie bei, watusaidie serikali sababu 600 na kwa haitutoshi.
Na watoto kulaliwa.
Tuwajitahidi kupambana kweli. Tunauza kokoto hadi 500.
Mteja mwingine anakuja.
Tunaweza akafika hapa mteja mwingine mwelewa, yani mteja mwingine hajali kazi ngumu. Kama juzi tu amefika mteja hapa ndio 100 kokoto shilingi ngapi? Tukamwambia 800. Amtolee 100. Tukamwambia tutakutolea 100. Kwa hiyo tukaelewana kunitolea 100. Akachukua ndoo zake 100 kwa shilingi 70,000. Baadaye hivyo na kazi kumbe na mama apata tabu, kazi ngumu. Akatuongezea 10,000 kawa amechukua kwa bei ya 800, akatupa 80,000 kwa ndoo 100. Tukamshukuru, tukachekea, tukaona kati muuzaji ndoo 2,000. Tukafurahi kwa kweli. Yaani mteja mwingine anakuwa tu anaelewa na mwingine ndo anakulalia. Sisi sijui hali ngumu, maisha magumu, maisha magumu kila sehemu. Hata si wenye mawe sisi, sababu wewe nyumba yako unaweza ukajenga mpaka upate nini? Mawe, upate kokoto.
Kutoka hapa Kilimahewa, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mimi sina la ziada. Naitwa Habiba Mpimbita na mwenzangu ni Haruni William. Na kusihi usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.